German so customer, German so pastor man, na German so Rastaman is me and my German. Hii hapa ni SNS na nipo na TIMMY T DAT kutokea 254 nchini Kenya. Tupo hapa kuzungumza mambo mbalimbali ambayo jamaa huenda hujapata nafasi ya kuyajua na kuna vitu vingi tu ambavyo inabidi leo aweze kufunguka, au sio? Mambo vipi TIMMY T DAT?
Yeah. Yeah.
Hivi jina lako ni Timo Oweru na kifupi ni Timmy. Hiyo T Dat inatokea wapi mzee?
Jina zangu real kabisa ni Timothy Owuor.
Yeah.
Yeah, so TIMMY T DAT jina stage name.
Hiyo T Dat ina maana gani sasa?
T Dat ni affirmation tu ile, yani naweza nikasemaje? Timi ndio natoka pale kwenye watu walikuwa wananiita Timi nikiwa shule, alafu T Dat ilikuja tu kama affirmation, ile confirmation ile. Kuna siku nikiwa bado coming, kuna show fulani tulikuwa tumepewa, lakini watu hawakuwa wananijua, watu hawakuwa wanajulikana sana, so vile niliingia energy kibao mzuka nini, so ilikuwa shule ya wadosi wadosi, unajua sisi tulikuwa tumetoka ghetto pale kidogo, so ilikuwa ni wadosi wadosi, so wauliza, hey, who's that, who that, who that, who that? So kulikuwa na mmoja tu akamwambia T that, like in short walikuwa wengine wanaita T, so ikakuwa hata jina ya team ilikuwa ina sound ni kama iko incomplete, so ikakuwa TIMMY T DAT just to affirm it, to confirm it, yani ni huyo msee.
Nafurahi sana kupata nafasi ya kupiga story na wewe, na kitu kingine ambacho nimekisoma kwenye profile yako, licha kwamba ni msanii lakini pia umewahi kuwa mtangazaji, si ndio?
Yeah.
Hiki ni kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Hem, tu share na washikaji zako kwa sasa hivi kupitia Simulizi na Sauti. Ilikuwaje kuwa mtangazaji at the same time ukawa mwanamuziki? Yani uliweza kumix vipi hivi vitu viwili?
So first of all, love yangu ya kwanza ni music. Music ndio imenitoa place yenye nimekuwa na ikanifikisha place yenye niko. Kuhusu utangazaji, mimi mwenyewe nilienda chuo ya multimedia, so utangazaji imekuwa kwa bucket list yangu. Nimekuwa nikitaka nifanye hiyo kitu for a very long time, na vile nilipata hiyo opportunity, nika experience na nikafurahi, nikaona sawa, at least zile pesa tulilipa shule hazikuenda tu hivyo angalau. Alafu pia ilikuwa ni kitu natamani kufanya pia, so that was just it. Then ili come through bado nikiwa tu msanii, lakini sasa ilibidi niwache, maana ina take time mingi sana, unajua ina take time mingi sana yangu. Nahitaji mind fresh ya kufikiria mistari nini, so I love it. Naweza nikaifanya baadaye huko nikikuwa mzae mzae kidogo, but kwa sahii kwanza my first my hand.
Umewahi kujuta labda hata siku moja kusema kwa nini nimeachana utangazaji, labda kwa nini singefanya hivi vitu viwili vyote kwa pamoja?
Sijawahi kujuta, maana najua kila kitu kuna time yake, na pia tunajuaga pia mtaka yote waga na kosa yote, so you concentrate on one, give it your best and then try find time, alafu uone kama hiyo ingine pia unaweza kamilisha.
Sure, I like it. Kwa hiyo siku moja pia tunaweza kukuona huko pia.
Yeah.
Na umewahi kufanya kazi ilikuwa ni NRG Radio, eh?
Yeah, na G Radio.
Ulifanya kwa muda gani pale?
I'm not sure, but kitu kama 2 to 3 months.
Ah. Hiyo safi.
Yeah.
Safi sana. Turudi kwenye muziki wako sasa, straight up kwenye kazi yako mpya ambayo mpaka sasa na miezi mitatu tangu kutoka kwake. Nyakomane, ili jina lina maana gani mzee?
Nyakomane ni Luo word manze, Luo word inamaanisha which girl, yani dem gani. Unanipata?
Dem kali.
So mi na boy wangu mwenye tulikuwa tunafanya naye hiyo muziki, yeye mwenyewe anasema tu qualities za dem mwenye angetaka kuwa naye, mi pia nasema zile qualities za dem mwenye ningependa kuwa naye. Alafu tukaiweka kwa Kijaluo ndo ikai different kidogo. And then also the other thing tukaiweka melody kidogo na tusemeaje, it's musical. Ukisikia zile matrumpet na nini kidogo, tulikuwa tuna try kutoka kwenye comfort zone yetu na ikareceive vizuri. Ukiangalia vizuri kwenye hiyo profile unaona hizo side za Nyanza huko Kisumu kwa Wajaluo tunapiga sana
Kwa hiyo unataka kuniambia hata lugha ambayo umetumia humo ndani pia umetumia lugha ya Kiluo mwanzo mpaka mwisho kwa asilimia kubwa.
Ya Kijaluo, ya Kijaluo.
Ni nini ambacho kilikusukuma zaidi mpaka ukaamua kuja kwa aina hii nyingine kabisa ambayo watu hawajawahi kutegemea labda kutokea kwako kwenye kazi kama hii?
Unajua, usanii ni kukuwa innovative na lazima ubeat expectation ya mafans. Tu idea ilikuwa ni kukuwa tu unique, nini tunaweza fanya ikakuwa ni different kidogo from the things ambao watu wamezoea nao.
Okay, sawa, tuendelee. Bwana Timmy T Dat,
Yeah.
imekuwa imekuchukua muda sasa hivi sana kuwa unaachia kazi. Yaani wewe sio mtu wa kuachia kazi back to back. Kama hii kazi mpaka sasa ina miezi mitatu, hatujana labda kazi mpya ikitoka hivi karibuni. Umekuwa ukijipa gap sana. Ni kwa nini interval imekuwa ni kubwa sana katika uachiaji wa kazi?
Sikuelewi, sema tena.
Nasema umekuwa kuna interval kubwa sana ya uachiaji wa kazi zako. Yaani umekuwa ukijipa gap sana. Unaona umenisoma? Yo Timmy.
Oh,
Umenisoma swali langu?
inapita kabla niwachie kazi. Oh, so
Unasema unaweza sorry, hebu rudia kidogo, sijakupata.
unasema kwamba kuna inapita time kidogo kabla niachie.
Interval kubwa sana uachiaji. Yeah.
Okay, so ile kitu ina happen ni nimekuwa nikifanya project inajiita, nimekuwa niki give back to the community. Kuna place yenye nimestay, place yenye nimegrow inaitwa Kasabuni kwa area ya Babadogo. So what has been happening ni ku give back to the community, na nimekuwa niki give back through tournament yangu inaitwa T Dat Cup. So unapata kwamba inachukua muda na resources kibao, maana si tournament tu, tunaingia pale tunalipia mtu tuseme mwanafunzi ni mwerevu lakini kidogo parents wake hawawezi kidogo school fees inasumbua. Tunajaribu tunaingia katikati tuone tunasaidia vipi, and then pia hapo hapo pia tunaangalia wenye wameshindwa kulipa hospital bills pia pale, and then tunafanya pia clean up, alafu kuna ka concert pia pale. So you see inachukua time kibao na inachukua pia resources kibao. Na mimi ni mtu ambaye nishatengeneza inaitwaje foundation, sawa. So inafika ile time unacheki ile siku utaenda, unajua utaimba forever, ama ile siku yenye God forbid unaweza ukaaga, unataka kuachia watu nini wanakumbuka, unanipata.
Yeah.
So nilikuwa na hii project ambayo ningependa watu wakuwe inspired, watu wakuwe educated, and at the same time wanakuwa entertained, unanipata. So it is through football tournament, na sababu ya football ni football iko na tendency ya ku okay, football kila inapendwa na watu wengi, so kama uchezi kuna tu vile uko connected nayo pale hivyo mtaani. Vijana wanaingia kwa crime, wana abuse drugs, kuna unwanted pregnancies just because they are idle. But sasa tukileta vitu zinawa engage na ina create opportunity, inamaanisha tuta reduce crime rates na pia kuonesha watu opportunities na kuonesha tu watu pia everything is possible. Si lazima ukuwe mwizi, ukuwe drug dealer and stuff. So nimekuwa hapo na ningependa sana ni sisi tukigrow up hakukuwa na mtu anakuja kutufanyia vitu kama hizi. So it's from the heart na naipenda sana. That's the reason why nimeipatia time yangu. Natumai nimekujibu vile nafaa.
Yeah, yani hapo sina swali jingine. So mara baada ya Nyakomane tutegemee kazi gani nyingine mpya kutokea kwako hivi karibuni ama utachukua muda gani?
Kazi ziko kibao, zishafanywa, zishashutiwa. Kuangalia tu timing. Unajua huwezi taka zigongane, unafanya kitu kingine, nyingine inagongana, unataka hii iende kabisa, iserve purpose yake fresh, and then tufanye mambo mengine. So muda sio mrefu, leo, kesho, kesho kutwa, next week, watu wangu manzee, jo, mimi waga na watreat kama madem za mine, jo, mimi hupenda kuwapiga ma surprise.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa wakiwa tu rada yangu pale kwenye Insta, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye TikTok, au wanajua vitu zinadondoka.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nakifuatilia upande wa kazi ambazo umekuwa ukiwapa collab wasanii kutokea nchini Kenya kama kina Otile Brown, I mean Khaligraph Jones, Otile Brown, Arrow Bwoy na wasanii wengine ambao wamekwisha kushirikiana nao. Zote zimekuwa ni hits na nataka nijifunze kitu kutokea kwako. Unajua kuna wasanii wengine wao wakishaona nimemshirikisha msanii fulani, kazi imekuwa ni hit, atahitaji kufanya naye kazi tena. Imekuwa ni tofauti kidogo na kwako. Vipi?
I think hiyo kitu yu kuwa na sana sana inakuwa ni kwa mafans, eh. Mafans ndio waga wana feel ni kama sasa unataka kupiga shortcut wewe sasa wewe unataka kupiga shortcut. Sasa kama ulitoa ngoma na huyu msee alafu ikakuwa ni hit, unafikiria tu sasa ati ukipiga tena na yeye ati tutaikubali tu hivyo hivyo. So mafans ndio waga hivyo. So ile kitu waga inafanyika ni at least you give it time, ama hata mkishafanya unafuatiliza makazi alafu hiyo ingine unakuja una drop. Everything is just timing, just like I told you, kuna makazi ni kuangalia tu time poa. So mi siwezi nikasema ati hauwezi ukarudia kazi, unaweza ukafanya sababu connection, kupata connection na chemistry ambayo ni ya ukweli, ambayo ndio inaleta mziki hatari, si rahisi, na ukiipata then why not do it again?
Sure. Kwa hiyo siku moja tuje tutegemee kuona kazi nyingine ya kwako pamoja na Khaligraph Jones, Otile Brown one more time.
Otile, Aro, anybody mwenye tumefanya naye kazi.
Yeah.
Kitu na mimi ni kabla tufanye kazi kwanza, sio waga tuko marafiki, unanipata? Ndio sasa mimi najua range yako ya najua, tunajua vile tuna maneuver, najua soft spot yako, unajua yangu, so tunajua energy levels and stuff, so lazima ita come through.
Yeah, sure. Yeah, tunasubiria kwa hamu sana kwa sababu nimekuja kugundua kitu kwenye muziki wako unapokuwa unawashirikisha wasanii unawabadilisha sana. Ukimsikia Khaligraph Jones ambaye tumemzoea na anapokuja kufanya kazi na wewe tunaona ni Khaligraph Jones mwingine kabisa.
Yeah,
Same kwa Arrow Bwoy, Otile Brown na wasanii wengine. Umekuwa hamtaki kutengeneza kitu ambacho watu wamekisha kukizoea. Yaani kuna ladha fulani hivi mpya ambayo unatupatia kabisa.
kweli. Yeah man, yeah man.
So energetic. Kwa hapa nchini Tanzania vipi sasa? Kwa sababu mara mwisho nimekuona ukishirikiana na wasanii kutokea hapa Bongo ilikuwa ni mwaka 2019 na hapo tuliziona kazi back to back. Walifanya kazi na Rostam kwenye Why Me pamoja na Ruby. Ukachia kazi kama tatu ukiwa na ROSA REE, kazi kama tatu back to back.
Yeah.
Kuna Kipoko, Asante Baba Remix ambayo ilishirikishwa na Vitamin U, zote mwaka 2019.
Yeah. Yeah. Yeah.
Za kuanzia mwaka 2019, mwaka 2020, mwaka 2021 unaenda kukata. Sijaona kazi yote ukishirikiana na msanii kutokea Bongo. Nini ambacho kimekuzuia mzee?
Zipo vile tu nilivyokuambia ni timing, alafu kumekuwa na hii COVID imekatia, so imekuwa ngumu kwa mimi kwenda kule kufanya video na wengine pia kuja, lakini sasa hivi vitu zinafunguka, alafu pia kuna watu walikuwa wanateta teta sana bana, umeingia bongo sana nini, so nilikuwa nataka pia nijaribu nipatie hiyo balance, sitaki nikose wadosi wadhamini, unajua.
Yeah, sure. Yeah, sure.
So ziko niko na makazi na nimemiss bongo, lazima nitembee very soon yani, so it's just a matter of time tutazirelease.
Wasanii gani unaweza kunitajia kidogo kama tupendelee kidogo. Wasanii gani kutokea Bongo ambapo mpaka sasa kazi ipo kabatini zinasubiri muda?
Buda, wewe ni niga wangu sana, ningependa nikwambie, lakini nikisema management jo wanaweza jo na wewe vipi bana, mbona sasa unatoa siri zetu nje bana wewe?
Yeah, sure.
Kweli.
Sasa tuzungumze kidogo. Unajua ilikuwa ni chemistry heavy kati ya TIMMY T DAT pamoja na ROSA REE, Kipopo, Asante Baba Remix, Vitamin U.
Yeah.
Na ulikuwa ni mwaka wenu kwa mwaka 2019, kila mmoja kuwazungumzia hasa kwenye engo ya kimuziki zaidi. Hatujaona ukaribu tena ambao mlikuwa nao kama zamani.
Yeah.
Maybe licha kwamba mfanye kazi kwa pamoja, labda kuona mnasapotiana kimuziki, huyu akitoa kazi, huyu anamposti mwenzake, ikitokea this huyu tunaona kwenye mitandao ya kijamii, ama hakuna ukaribu huo tena. Ni kwa nini labda?
So first of all tu vile naweza nikasema kumekuwa na hiyo COVID. COVID kwanza imefanya watu waweze waka travel, na unajua hizo siku za kwanza lockdown ilikuwa ni noma, wacha hata za country ilikuwa ni sisi kwanza yetu ilikuwa ni county. Kama for example huwezi ukatoka Nairobi, huwezi ingia Nairobi kama unatoka nje. Tuwezi tukafanya shows and stuff. So hiyo ilikuwa imechangia moja ya hizo. Unapata mimi kama msanii pia lazima ni restructure, hii pia lazima restructure, lazima uangalie vile uta Blend in kwa situation ambayo imetupata kwa muda huo, lakini natumai vitu zita come through. Sasa hivi vile nimesema vitu zinafunguka na natumai vitu zita happen.
Sasa mimi nikajua labda yale majanga ambayo yaliwapata mwaka ule kupitia single Vitamin U, mkaona hii inabidi tukae pembeni kwanza. Hii inabidi tukaushiane tujuane au?
Hapana. Kwanza hiyo ndio time sasa tulikuwa pamoja zaidi sababu ya kusapotiana. Unajua huku napata inaitwaje mixed reaction huko hivyo pia kwenyu sasa ndio noma zaidi.
Yeah.
So haingekuwa sawa kama namwacha anashughulika kivyake na pia mimi nashughulika kivyangu, lazima tujue ni aje umefika wapi, uko vipi, nini na nini. So hiyo time hata ndo tulikuwa tuko yani tight kiasi yani.
Unaweza ukashare na sisi kidogo kipindi ambacho reaction zimekuwa ni negative sana kupitia kolabo yako na Rosa Ree ile ya Vitamin U, hasa upande wa video, ilikuathiri kwa kiasi gani sana? Yaani ilikuchukua vipi wewe kama timu?
Unajua kuna watu wenye wako wanaelewa vizuri. Tunaelewa wasanii ni unajua kioo cha jamii, na whether you like it or not, when ni role model wa mtu, kuna mtu ana look up to you. Unajua kuna mtu anasema mazee, mimi nataka kuwa kama umse mazee waga anani inspire mbaya.
Yeah.
So vile ilini affect kidogo, kuna wale wasee wenye waliniona na picha ingine tofauti ambayo sikuwa nimetarajia. Kuna pia tuseme inafikia mpaka wale macorporates wa kidogo hawakuelewi, hawaichukulii vizuri, ila kwa sisi tuko naifanya tu roho safi ile tuna believe creativity has no limits. Tumewacheki wasee wetu wenzetu wa kule majuu, wa mbele wakizifanya. So us guys when you are doing it hatukuona ni kama kunaweza kuwa na vikwazo, but after doing it, you know, we learn every day. So after ime come through ndo tukajua okay, kuna watu hawaipendelei na kuna vile labda hii ni Afrika, kuna vitu ambazo zita take time kukubalika na kuna vitu hazijakubalika, so maybe si tulienda mbele sana.
Yeah. Yeah.
So
Kwa hiyo unataka kuniambia hata idea ya kazi ilikuwa ni ya kwenu wote kwa pamoja, yaani mlikuwa mnakubaliana bana, this tunaweka katika angle hii, tunapita hivi, video tunataka ikae kwenye namna hii pia. Hayo yote ilikuwa ni makubaliano yako, au sio?
yani from the word go, from kuchagua instrumental, kuchagua the words to use, the melodies, mpaka vile mixing inafanyika ya audio, alafu idea ya video, na vile itakuwa inapushiwa, and maybe what we should expect ni discussion. That's why it's called a collaboration. Hauwezi kuja useme mimi nataka ikuwe hivi na ikuwe hivi, sawa? Hiyo inamaanisha, you see, hiyo inamaanisha unakuwa dictator. Hakuna democracy, mtu wangu, when it comes to hiyo. Si collaboration tena. Kama ni collaboration, mna collab kwa kila kitu.
Yeah.
Believe me, mpaka kwenye outfits, like yo, ni aje tuvae hii, tufanye hivi, sawa.
Yeah.
Hata video ama audio ikikuja ya kwanza na tuseme okay, hii first cut hii hatuipendelei, badilisha hapa, badilisha hapa, yani mpaka saa zile inatoka sisi wote tumeagree.
Unajua bwana Timmy,
Yeah.
licha kwamba wewe pamoja na Rosa Ree, namzungumzia Rosa Ree kwa sababu tunaona mko mna ukaribu mkubwa sana, na ndiye msanii ambaye umefanya naye kazi nyingi kwa hapa nchini Tanzania, si ndio? Ambazo zimetoka na maanisha.
Yeah. Yeah.
Asilimia kubwa ya watu walikuwa wanaona nyie ni kama couple, yani nyie ni kama wapenzi, licha kwamba mara kadhaa kwenye interview zenu mlisema haipo hivyo, si ndio? Rosa Ree kwenye ufanyaji wa kazi pamoja na wewe Timmy T Dat, amkwaye labda kuona kabisa mnakoelekea mnatakiwa kuwa huko, yani kutokana na zile reaction mashabiki, presenters wakipata nafasi ya kuwahoji wanachowauliza na nini, amkwaye kuvutiwa mkaona kabisa mwe kama couple nini, mpaka kila mmoja sasa hivi ana timu yake.
I think sisi wote ni ma grown ups, and what we said about that was okay, it's good for business. Wacha watu wafikirie vitu watafikiria, unanipata?
Yeah.
Wacha watu wafikirie vitu watafikiria, but si tuko hapa kufanya kazi, unajua. Alafu unacheki It's also difficult kupata audience, but ukipata audience na wanafuatilia zaidi na hizo ndo vitu wanataka, then inamaanisha hizo ndo vitu tutawapatia, maana hao ndio mabosses na hao ndio watatulipia bills, unanipata?
Yeah.
But when it comes to relationship, hiyo inakuja tena kwa mambo personal na ni moyo, unanipata eh? Na kila mtu ako na expectations yake ikikuja kwa mambo ya kupenda na kukaa kwenye mahusiano. So sisi uhusiano wetu ulikuwa strictly wa biashara na urafiki ile fiti. Watu walikuwa wanaona hivyo, sijui mbona si hatukuwa tunaona, but watu walikuwa wanaiona hivyo. Sasa sisi tulitaka tuweke focus zaidi kwa kazi, sababu ndo ilikuwa inatusaidia zaidi, na maybe ikakuja kutokea huko mbele, because you see mambo ya love na relationship, I believe it's natural, inafaa itoke from within. So ikatupata, tulisema we'll cross that bridge when we get there, but for now let's work and work and work.
So tukiachana yale ambayo yametokea kwa mwaka ule, ukaribu wako pamoja na Rosa Ree umesema uko pale pale. Kuna kazi zingine ambazo mmeshirikiana bado?
Yeah.
Yaani kuna kazi bado zipo kabatini tu mnasubiria swala muda kuja kutoka kwa baadaye.
Tuko na kazi moja deadly sana yani. Yani wazimu tu. Yani ni wazimu sana hiyo tukiwa, yani ni wazimu, ni wazimu sana.
Au sio? Tuitegemee lini hiyo?
Watu watulie tu.
Unajua
Watu watulie tu, maana sasa unajua sisi ni watu tukikuja pamoja manze tena ni kustua.
ni asante baba, ni ile.
So alafu tena unajua sasa vile tushafanya makazi, so sahii tuna thank God maana sasa tuko na experience fulani, so lazima tukae chini tujue ni aje. Tunaweza fanya nini, tunaweza fanya video gani ama strategy gani ya kuibusha ambao si kitu yenye iko expected na watu wengi, so iko outside the box, unanipata?
Yeah.
So watu watulie, tuko hapa tunashukuru Mungu, bora uhai yani, alafu tunaenda kwaje.
Sure mzee. Unajua kuna kipindi cha hapa nyuma tuliona kulikuwa kuna malalamiko kidogo kwenye muziki wenu wa Kenya kuhusiana kwamba curfew ilikuwa imewachukua sana wasanii, hamwezi kupiga shows, clubs zimefungwa.
Yeah. Okay. Yeah.
Ila hii nimeona ni tofauti sana kwa Timmy T Dat, sijai kuona ukilalamika kabisa.
Yeah.
We nikipita kwenye kurasa yako wa Instagram kila weekend lazima unakuwa na show. Sijai kuona umejoin na wasanii sijui wakitoa malalamiko muziki wetu sijui kama umestack, hatuoni hatuingizi pesa, this and that.
Mm-hmm.
Kwa Timmy T Dat kwako ni smart. Ni mazingira gani ambayo umejitengenezea yani kwako kila kitu kina flow mara?
Sasa sema ni smart, naweza sema nashukuru Mungu manze, sababu ya mimi mwenyewe sijatoka mahali pazuri, nimetoka ghetto yani. Ushaona ile yenye tulifanya Waimi, ile ghetto inaitwaje kule huko mali sijui inaitwaje.
Wapi?
Yani nilifika hapo nikaona ni kama kuna place fulani hivi watu wanajidunga madawa nini, wamelegea, mademo wana smoke nini.
Hapa Bongo.
Acha nakumbuka nakwambia.
Tunaita slum areas, au sio? Yeah, zile sehemu ambazo
Slum area, kuna hiyo place, nataka jina ya hiyo place. Sijui mbona sikumbuki, lakini nilifika hapo nikaona ni kama nimefika home, nikaa nimefika Kasabuni, Kasabuni ndio kwetu. Lakini sasa so mimi mwenyewe kukaa ghetto nimekam kurealize worth ya kitu yoyote na kusave na kujiplan for the future.
Yeah.
They say you can only predict your future by making it. Unaiplan fit, sawa? So of course si ati inasikia fiti, but imetu affect sisi wote kama entertainers, maana kama unaona niko vizuri, basi what if hiyo COVID ingekuwa, basi ningekuwa vizuri sana, unanipata?
Au sio?
But what I'm trying to say is hatuishi leo peke yake, we don't live for the moment.
Yeah.
Lazima ujue kuna kesho, kuna kesho kutwa, alafu lazima ukuwe na plan B, like if this doesn't work inakuwaje? Unajua tunakufa ama inakuwaje? Life has to go on, unanipata?
Yeah, sure.
Akuzidisha, mimi ni msanii na watu wananiangalia, wananifuatilia, mimi na inspire watu wengi. I mean, lazima kuna vile umejipanga tu, lazima kuna vile umejipanga, na niko sure kuna wengine wenye wamejipanga kama mimi. Sisi sema nimejipanga zaidi, pia naweza tambua uwepo wa Mungu mwenyewe, unanipata? Sababu yeye ndiye amependelea, unanipata?
Yeah. Yeah, sure.
But siwezi nika complain sana. I mean, kutoka Kasabuni alafu unanipata kwa place kama hii,
Yeah, sure, unaona.
unanipata kwa place kama hii, hauwezi Hauwezi uka take it for granted. I give thanks to God, I give thanks to my fans, maana ni mafans wangu pia, hata bila kwenda show, au ndo wanabuy mziki pale online, au ndo wanabuy merchandise, au ndo yani wanafanya vitu ziko, yani mafans wangu ndo wameniweka, unanipata, na ni sababu ya zile kazi zenye nimefanya before hiyo COVID.
Yeah, sure.
So ni hayo tu mtu wangu, sio mambo mingi
In general, muziki wa Kenya unaona unaenda wapi kwa sasa hivi bwana Timmy T Dat? Wewe upo kwenye industry, umewahi kuwa mtangazaji, msanii pia. Kuna transformations ambazo umezipitia, hujafika hapo tu kizembe, kwa sababu nimeona umetoka, yani umetoka from the scratch mpaka kufika hapo ulipo.
kweli.
Una experience, kwa experience yako unaona muziki wa Kenya kwa sasa hivi unaenda wapi?
Sahii naweza sema mziki wa Kenya uko sawa, mziki wa Kenya ni tamu bana. Unajua kama wase wa Bongo vile mnajipenda, muongee tu Kiswahili, muongee Kiswahili, lakini kuna mziki zetu zenye zinaweza penya hiyo area.
Au sio? Yeah. Yeah.
Yani tunaamini mziki yetu iko sawa na tunago mbali sana. Ile challenge yenye tuko nayo ni Kenya waga ni kama in quotes inaitwa African America.
Yeah.
Meaning ya African American ndio hii hapa. Mziki ikitoka pande yoyote ya dunia inafika Kenya ya kwanza, unanipata?
Yeah, sure.
Inamaanisha Kenya ndio inaweza ika host international artists wengi sana within a very short period, na hiyo ni competition kwetu sisi, sio mbaya, competition ni poa. But unapata sisi wenyewe sasa competition ikikuja tuta compete na mpaka kina Lil Wayne, DaBaby, kila mtu. Sasa sisi tunaweka kwa hiyo kitu, kwa hiyo ramani same. Hapo ndo mali challenge inatokea, sababu resources wale watu wanatumia na zenye wako nazo si uongo. Sisi ni third world country, hatuwezi tukazipata kwa saizi, tutazipata lakini sio sahi. So kidogo ni unfair kutuweka kwa hiyo nini moja.
Sure.
Alafu utapata Kenya tuko exposed sana, inamaanisha mafans wako na a lot of options. Mimi as a male artist ako na option ya DaBaby pale, ako na option ya nani, ako na option ya Jay-Z, ako na option ya Lil Baby, ako na option ya nani, unaona?
Yeah, sure.
So alafu unapata watu wanawajua sana hapo, so inabidi sisi wenyewe wana expect, kuna ile expectation ya unafaa ukuwe same from lifestyle, from the videos, from the quality, yani quality ya audio, video, audio, vile unaishi and stuff, unaona?
Yeah.
So hiyo tu ndo challenge pale kwenyu. Mimi naona kama ongee Kiswahili basi wewe acha tumpotezee bwana. Ongee Kiswahili si acha tumpotezee.
Unajua pia nimekuuliza hivi japo umenielezea kwa ukubwa sana na nimejifunza kitu kutokea kwako.
Unacheki?
Kuna hiki ambacho Eric Omondi amekuwa akilalamikia juu ya muziki wa Kenya kwa sasa hivi, anasema kuna vitu kama vipo sawa. Waandaji wa matamasha, mainstream medias, radio pamoja na TV zinawapa nafasi sana wasanii kutokea nje. Tunaona shows sasa hivi, sio kina Omah Lay. Haya, juzi hapo alikuwepo Adekunle Gold na wasanii tu mbalimbali wamekuwa wakihusu, hasa kwa mwaka 2021. Tumeona wasanii kutokea Nigeria, South Africa wakihusu sana kwa nchi ya Kenya, na wasanii wa ndani yani wa 254 sasa wamekuwa wamepewa nafasi na ile hadhi kama ambavyo wamekuwa wakipewa hadhi wasanii hawa nje. Hivi wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili bwana Timmy?
Me, first of all, siwezi nika complain wakikuja, maana inamaanisha the more they come, inaweka country yetu kwa map na tunaendelea kupata hiyo recognition, na watu wanajiuliza ni akina nani, wasanii wagani wako pale, na kwa hiyo process unapata majina zetu zinatokea tokea, na pia wakitokea pia inamaanisha competition inakuwa iko high, which means na competition kwa business ni poa, it's a healthy competition, itatusaidia ku up game yetu.
Yeah.
Shida inaweza kuwa inatokea tu ni mali tuseme wakikuja au wenyewe wanatujua, wanaturecognize, the organizers wenyewe wanafaa watupatie the same recognition yenye wanapatia hao watu, right?
Yeah.
Because utapata kuna wengine si wakubwa sana kwao, lakini wakija hapa wanawekwa uzito sana, unaipata?
Yeah, sure. Hey.
So that's the only thing, like treatment inafaa iko the same, na wakicome through inafaa au wenyewe wako sawa, inafaa the organizers wanapeana the same recognition, unanipata?
Okay. Yeah.
Kuna ile tendency ya ya kutreat abroad with so much respect na vitu tu kibao, unanipata? Like unaweza sema msee anaweza kama sema rider yake kuna watu 15, sawa, au wote wamelipiwa return tickets, hoteli kubwa nini, backstage yake peke yake nini. Sawa, unaweza tu kusema ni aje, mimi niko na watu wangu watano, sawa, nataka tenti yangu moja polite pale nini na nini. Utapata kunaweza kuwa na kusukumana sukumana, inakuwa afadhali nisifanye hiyo show, unanipata? Of which si fresh hata kidogo. So hapo tu ndo kunaweza kuwa na ngori. Inafaa wakikuja, in as much as organizer ana gain, ule mtu wa mtaani mcheza kwao anatuzwa, mtu wangu, si ndio?
Yeah, sure, hujakosea kabisa.
So wakikuja fresh, lakini nafaa pia ni value gani anapatia mtu ako mtaani, mtu anakuja kumpata mtaani, anampatia value gani as an artist, unajua?
Yeah, sure.
Because yeah.
Swali langu la mwisho sasa ambalo linakuhusu wewe moja kwa moja. Mwaka huu 2020
Naijua hiyo ndo ilinitafutia.
sikia sasa. Unajua kwa mwaka huu 2021 tumeona kwa Kenya imejitahidi sana kutoa EPs pamoja na albums na inaonyesha mazingira ni mazuri sana, au sio?
Yeah, kweli.
Watu wanatengeneza pesa kupitia Boomplay Music Kenya. Timmy T Dat, album ama EP tunaipata lini sasa kutokea kwako?
Mwanangu, 2019 nilitoa EP. EP ilikuwa na ngoma 6.
Yeah.
Moja yao ilikuwa yenye niko na Rostam, ingine ilikuwa nimeshirikisha wa Uganda.
Yeah.
Alafu EP yenyewe hakuna mtu wa Afrika ashawahi kufanya vile nilifanya, maana vile mimi nilizindua kwenye headphones.
Yeah.
Headphones ilikuja, nilikuwa nimeshirikiana na kampuni ya headphones inajiita Pace. So hii ilikuwa inajiita Pace ya T-Dat.
Yeah.
So watu walikuwa wanaenda na Pace ya T-Dat.
Okay.
Yani for once, yani watu walikuwa wana run na pace yangu, unanipata?
Yeah.
So yani ukibuy hiyo headphone umebuy ngoma zangu, unaweza ongeza ngoma zako, unaweza ukadelete ngoma zote, lakini huwezi ukadelete the ones from the EP.
Ah.
Yes.
Kitu kikubwa sana hicho ulifanya. It's all about money. So baada ya EP sasa album lini?
Ina come through, nishakwambia hao sio wanapiga ma surprise. So long as yani wasiwekwe njaa.
Yeah. Itakuwa ni kwa mwaka huu kwa sababu tunahesabu siku kumaliza huu mwaka.
Yeah.
Sasa itakuwa ni mwaka huu au mwaka unaofuata?
Of course yes, iko this year.
Okay.
This year wanaweza kuongoja single, alafu tupige tu sherehe, yani back to back manze. Corona imetuweka bumper, so tupige tu sherehe sasa, tupige performance, tufurahi, alafu tuanze mwaka on a high.
Hapo kuna kitu ambacho tumalizane na hili kwanza. Ni rahisi sana kumsikia msanii wa Kenya akishirikiana na msanii wa Uganda, Tanzania, au wasanii wa Tanzania na Uganda wakishirikiana na nyinyi wasanii kutokea nchini Kenya.
Okay.
Ni kwa nini huwa tusikii msanii labda kutokea nchini Kenya anashirikiana na producers wa Uganda na Tanzania, au msanii wa Tanzania akishirikiana na producers wa Kenya? Hii ni kwa nini hii vitu kwa asilimia kubwa tuone?
Sema ni rahisi kwa wasanii kucollaborate kwa nchi hizo tatu, ila ni ngumu kwa maproducer.
Ni rahisi sana kwa yeah, sure. Yeah. Ni kwa nini?
I think unajua wasanii sana sana hata maproducer hawaonekani sana sana, hata ukiangalia mziki ule producer utashughulika naye baadaye, na mafano wengi pia washughuliki na maproducer. Kwa hivyo maproducer waga ni mashujaa chini ya maji. So alafu pia inakuwa vigumu pia, unajua mimi utanijua nikitokelezea hivi kwa Zoom yako unatoa huu ndio shida tu kwa kuonga naye, lakini producer mara mingi unaweza kosa kumwamini, maana hujamuona hujanini tena mambo ya sahii manzee, watu hawaaminiani sana, so I think hapo ndo inaweza kuwa tricky, but for me kuna maproducer wako huku hivi Kenya, wa Uganda wamenicheki, maproducer kama watatu wametumia matracks, ni wanoma, ni muda tu natafuta nifanye kazi.
Yeah. Kwa hapa Bongo vipi?
Wabongo, Tongwe Records pale tumefanya kazi.
Yeah, vitu vyako, vitu vyako.
Tumefanya kazi pale Tongwe Records. So ni vile pia ni vile anaitwaje, kuna project nafaa naweza fanya na Kimambo on the beat.
Okay.
Yeah, so na tambua kadhaa.
Nashukuru sana kwa time yako Timmy T Dat.
Anytime, any day, my brother, nashukuru manze for support yenyu bana.
Much respect to you pia kwa kunipatia muda kama huu kuweza kufanya kitu hiki kikubwa kabisa, au sio?
Haina noma, anytime, any day, my bro, manze nashukuru sana. Nilikuwa huko, nilikaribisha kwa bonge la nyumba.
Yeah, sana tena.
Ati nafanya interview kwenye lakini nyinyi wadaku bana. Hiyo nyumba mzima ni ya udaku tu.
Yeah. Nashukuru sana.
Asante brother manze, you have a nice time. Thanks for everything.
Na wewe pia ni haina noma. Huyo ni Timmy T Dat, msanii kutokea nchini Kenya.
Safi bro.
Nilikuwa nikipiga naye story mbalimbali kuhusiana na muziki wake, kazi zake mpya, ujio wa albums na mambo mengine, na naamini kabisa umeenjoy vya kutosha. Mimi ni GIANTMAN, Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni SNS, Simulizi na Sauti. Oh my Yawe.